Taifa la Kenya limemaliza taratibu zote za mazishi ya Raila Odinga almaarufu kama Baba.
As we invite our leader to say a few words of tributes, Your Excellency Honorable Raila Odinga.
Your Excellency, President Uhuru Muigai Kenyatta, Mama Margaret Kenyatta, Excellencies, Presidents, and other leaders from other African countries who have joined us today as we mourn our third president, Deputy President, diplomats who have been here, ladies and gentlemen, wananchi wote, hamjambo. Your Excellency, I know that many of us will share my plight today. My plight today is just like a member of the clergy, either a father or a padre who is asked to eulogize a bishop, but not to talk about the bishop's religiosity or religion. I've been asked today to talk about our president, but without talking about politics. I don't know how to eulogize a politician without talking politics.
Katika msiba huu MwAnA kWeTu amefuatilia kwa karibu msiba huu huku akiipongeza mno serikali ya Kenya kwa kumzika kwa heshima zote kiongozi huyu. Nayo nyuma ya pazia baadhi ya wanasiasa wapinzani wa Kenya wakilalamika kuwa msiba huo serikali yao haikuwapa nafasi ya kutosha viongozi wengine wa kisiasa kutoka kambi ile ya upinzani. Japokuwa goma kubwa la pongezi ya maziko hayo inasindikizwa na ngoma ndogo ndogo zenye milio ya malalamiko. MwAnA kWeTu wa Mbagala amekuwa akijiuliza swali moja tu juu ya msiba huu. Je, kama Kenya imempoteza Raila Odinga, nani atakuwa mtu sahihi kuziba pengo hilo?
Jothurwa untie. Jothurwa untie. Pok aneno jothurwa untie. Basi nitasema machache sana sana, yani muda imeyoyoma. First, to maintain Your Excellency Ida Odinga, to Rosemary Junior and Winnie, to Dr. Oburu Oginga, and Your Excellency the President of the Republic of Kenya, President Uhuru, President Obasanjo, and all mourners who have joined us on this great day.
Hapa msikilizaji wangu James Orengo katika mazishi ya Raila Odinga anasema maneno haya. Kwanza, kwa zote heshima kwa Ida Odinga na kwa Rosemary Junior, kwa Winnie na kwa Dr. Oburu Odinga na kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais Uhuru, Rais Obasanjo na waombolezaji wote mliojiunga nasi siku hii kubwa.
President Ruto, let me put it on record. Let me put it on record that many years ago in Bondo, in Nyamira, when we had requested the government of the day to give Jaramogi Oginga Odinga a state funeral, the government of the day refused to give Jaramogi a state funeral. All they did Was to offer us one helicopter.
Rais Ruto, nataka kuweka kwenye kumbukumbu, nataka kuweka kwenye rekodi kwamba miaka mingi iliyopita kule Bondo, kule Nyamira, tulipokuwa tumeomba serikali ya wakati huo kumpa Jaramogi Oginga Odinga mazishi ya kitaifa, serikali ya wakati huo ilikataa katakata kumpa Jaramogi mazishi ya kitaifa. Kile walichofanya, walitoa helikopta moja ndogo.
And we all said, if that is all you are going to give Jaramogi Oginga Odinga, we say no. And we'll take Jaramogi to his final resting place in Bondo.
Nasi sote tukasema ikiwa ni hilo tu ndilo mtakalompa Jaramogi Odinga, basi hatukubaliani nalo. Sie kwa unyonge wetu tutampeleka Jaramogi katika makao yake ya milele kule Bondo.
So I do not want to take it for granted that you have given Right Honorable Raila Amolo Odinga a state funeral. I do not want to take that for granted.
Kwa hiyo sitaki kuchukulia kirahisi kwamba leo hii mmempa heshima Raila Amolo Odinga mazishi ya kitaifa.
Indeed, this is the first proper state funeral with military colors, with the participation of the military in the whole of Nyanza region.
Sitaki kuchukulia hilo kirahisi mno. Kwa hakika haya ndiyo mazishi ya kwanza rasmi ya kitaifa yenye heshima za kijeshi na ushirika wa jeshi katika eneo zima la Nyanza. Tumepoteza wana wengi wa Nyanza, tumempoteza Tom Mboya, tumempoteza Agwingwi Agwingwi, tumempoteza Ouko. Lakini huu ndio wakati wa kwanza kuona mazishi ya kitaifa. Ninashukuru sana kwa hili. Nataka kuweka hilo kwenye rekodi kama shukrani kwako.
We have lost so many sons in Nyanza. We lost Mboya, we lost Agwingi, we lost Ouko, but this is the first time we have seen a state funeral, and I want to thank you for this and go on record as thanking you.
Mungu nguvu yetu. Amkeni ndugu zetu. Na tujenge taifa letu.
Pengo la ushawishi kwa Wakenya kwa sasa. Swali hili mwanakwetu linakuja likitambua kuwa kaka wa Raila Odinga, ndugu Dr. Oburu Odinga, ndiye anayekalia kiti cha uongozi wa ODM kwa sasa. Lakini je, Dr. Oburu Odinga anaweza kutembea juu ya nyayo za mdogo wake? Kwa kifupi, msikilizaji wangu, fahamu kuwa Oburu Odinga ambaye ni daktari alizaliwa Oktoba 15, 1945 na Oktoba 15, 2025, wakati mdogo wake Raila Odinga anafariki, Oburu Odinga alikuwa anasherehekea kutimiza miaka 82 akiwa pia ni gavana wa jimbo la Siaya mara baada ya uchaguzi wa Kenya wa mwaka wa 2022, jimbo ambalo lilikuwa linaongozwa na wakili maarufu wa Kenya James Orengo, huku akiwa na elimu ya uchumi tangu shahada ya kwanza na shahada ya pili alizozipata huko Urusi miaka ya 70. Pia amewahi kuwa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki, na isitoshe kati ya mwaka wa 2008 hadi mwaka 2013 aliwahi kuwa waziri mdogo wa fedha wa Kenya. Awali alikuwa mbunge wa Bondo kati ya mwaka 1994 na mwaka 2017.
Kwa hakika mrithi wa Raila Odinga katika kufuata hatua za mwanasiasa huyu ni muhimu sana kwa Kenya ili kuhakikisha Kenya inabaki salama katika siasa zake zijazo. MwAnA kWeTu anaona kuwa mrithi wa Raila Odinga ndiye mtu pekee ambaye kama Wakenya wataungana na kujitahidi kumpigia kura na kuwa rais wa Kenya, hilo litakuwa ni tiba ya kidonda ndugu cha ukanda wa ukabila wa taifa hili kwa kipindi kirefu.
Mbele watu wote, tunasonga mbele watu wote. Haya sisi sote wananchi tushangilie. Sote sote mikoa yaenda mbele, wilaya zaenda mbele, tarafa zaenda mbele, nchi yote yaenda mbele. Sote mwaka wa 64, mwaka wa 64, wakoloni wote wakarudi nchini kwao. Kenya, Kenya, uwezo ni wetu sasa, tunao uhuru kweli, wa Kenya wajitawala, wananchi wafurahia.
MwAnA kWeTu anatambua fika kuwa Jaramogi Oginga Odinga alikuwa makamu wa rais wa Kenya. Huyu ni baba wa Raila Odinga, ambapo alikuwa makamu wa rais wa kwanza wa Kenya, huku ikiaminika kuwa alikuwa na ujirani mkubwa na Uchina, akiwa anazaliwa katika ukoo wa uchifu. Mjaluo mwingine ambaye aliwahi kushika nyadhifa kubwa ni Robert Ouko ambaye alikuwa waziri wa mambo ya kigeni, ambapo kifo chake kina utata mpaka kesho. Na nafasi kubwa nyingine iliyoshikwa na mtu kutoka ukanda huo ni Raila Odinga ambaye alikuwa waziri mkuu wa Kenya. Kwa uhakika Jaramogi Oginga Odinga baadaye alikwenda upinzani, huku mwanaye Raila Odinga hivyo hivyo akifuata nyayo za baba yake. Kwa hiyo kiu ya Jaramogi ndiyo ilikuwa kiu ya Raila Odinga, pengine kiu ya Oburu Odinga kukwaa urais wa Kenya. Unapofuatilia wasifu wa Oburu Odinga, daktari we, kwa kina jina la James Orengo linatajwa kuwa ndiye aliyemkabidhi kiti cha ugavana wa Siaya.
Kweli twaenda mbio, Kenya yaenda mbele.
Now, I want to say something about Raila. Because without saying the qualities of Raila, who really what Raila was, then it will be impossible to keep his legacy. What did Raila really stand for? Why did many politicians come over these years and fall on the wayside? And Raila was always there fighting for us.
Sasa nataka kusema jambo kuhusu Raila Odinga, kwa sababu bila kuelewa sifa za Raila, bila kujua kweli Raila alikuwa nani, haiwezekani kuhifadhi urithi wake. Raila alisimamia nini? Kwa nini wanasiasa wengi huwa wakija miaka yote hii lakini wakaanguka chini, ili hali Raila Odinga daima alikuwa pale akipigania haki zetu? Raila alikuwa mpiganaji, mpiganaji wa haki na demokrasia maisha yake yote.
Raila was a fighter, a fighter for justice and democracy all his life.
And sometimes I'm taken aback by some people who enjoy the rights Raila has fought for, including political parties. There are those who now lead political parties and abuse Raila Amolo Odinga without knowing that without Raila Amolo Odinga, you would not be leading those parties that you are leading today. They don't know. And I say, woe unto you. I say, woe unto you. There are those who forget the legacy of Raila Amolo Odinga. We have the Constitution of Kenya 2010. And people are here, and I like what Simba Arati was trying to say, that there are people here today, when Raila was fighting for this constitution, they said no to that constitution. I want to remind you that without Raila Amolo Odinga, we will not be having this constitution. So Raila was courageous. He was a brave man. I remember after the elections in 2017, when his votes were stolen, and we must continue to say that, when his votes were stolen, when his votes were stolen, Raila decided with a few of us that he was going to be sworn as a people's president at Uhuru Park. You know, that day is when I knew there are many people who wear trousers, but they should not be wearing those trousers.
Hakika mara nyingi mimi hushangaa kuona baadhi ya watu wanafurahia haki ambazo Raila alipigania, wakiwemo viongozi wa vyama vya kisiasa wa sasa ambao sasa wanaongoza vyama hivyo na bado walimtukana Raila Amolo Odinga bila ya kujua kwamba bila Raila Amolo Odinga wasingekuwa wanaongoza vyama hivyo wanavyoviongoza leo hii. Hawajui, na anasema ole wao, narudia ole wao. Kuna wale wanaosahau urithi wa Raila Amolo Odinga. Tuna katiba ya Kenya ya mwaka wa 2010 na watu wapo hapa leo hii. Napenda kile ambacho Simbali alikisema kwamba kuna watu waliopinga katiba hiyo wakati Raila alipokuwa akipigania. Nataka kuwakumbusha kwamba bila Raila Amolo Odinga tusingekuwa na katiba hii. Hivyo Raila alikuwa jasiri, alikuwa mtu shupavu. Nakumbuka baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017 kura zake ziliibiwa. Kura zake zilipoibiwa, na lazima tuendelee kusema hivyo, Raila aliamua akiwa na wachache wetu kwamba ataapishwa kuwa rais wa wananchi pale Uhuru Park. Najua siku hiyo ndio nilipogundua kuwa kuna wanaume wengi wanaovaa suruali lakini hawastahili kuvaa suruali hizo.
But Raila said, we are going to Uhuru Park and I'll be sworn as the people's president. Did Raila go or he did not go? Did Raila go Uhuru Park or he did not go? I remember many times when Raila has been tear gassed and was nearly killed. Therefore, before you open your mouth to talk against Raila, remember what he has fought for and what he has stood for.
Lakini Raila Amolo Odinga alisema tutaenda Uhuru Park nami nitaapishwa kama rais wa wananchi. Swali ni je, Raila alienda au hakwenda? Raila alienda Uhuru Park na au hakwenda? Kwa hakika Raila alikwenda Uhuru Park. Nakumbuka nyakati nyingi ambapo Raila alipigwa kwa gesi ya machozi na karibu kuuawa. Kwa hivyo, kabla hujafungua mdomo wako kumsema vibaya Raila Odinga, kumbuka yale aliyoyapigania na aliyosimamia.
Na leo nataka kuwakumbusha Wakenya wote kwamba urithi wa Raila Odinga hautahifadhiwa kwa hotuba pekee. Hotuba pekee haitoshi.
And today, I want to remind all Kenyans, I want to remind all Kenyans that the legacy of Raila Amolo Odinga will not be kept by mere speech. Speechifying would not be enough.
Ooh, yeah. Why, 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 yo, yo, yo. Feel it in the one drop, and we still find time to rap. We're making the one stop. The generation gap. Now feel this from me as it meets within, playing a rhythm, resisting against the system. Ooh, I know just never let us down. Pull your rights from wrong. Oh no, oh no, oh no. They made their world so hard. Every day we got to keep on fighting. They made their world so hard. Every day the people are dying. Yeah. For hunger and starvation, lamentation. But read it in Revelation, you'll find your redemption. And then you keep us the teachings of His Majesty. For we no want no devil philosophy. How you can keep us the teachings of His Majesty. For we no want no devil philosophy. Feel it in the one drop.
MwAnA kWeTu anatambua kuwa Septemba 2027 Kenya inatarajiwa kufanya uchaguzi wake mkuu. MwAnA kWeTu anapiga ramli hadharani kuwa majina ambayo pengine yanaweza kurithi nafasi Odinga, Raila Odinga, ni mawili tu, ambalo ni Oburu Odinga na James Orengo, ili kupambana na rais wa sasa wa Kenya. Ukitazama umri wa James Orengo, ana miaka 74 akiwa amezaliwa mwaka 1951, huku alikuwa ni mshirika wa karibu wa Raila Odinga kisiasa, mahakamani na hata kuhusishwa na kesi kadhaa zikiwamo kesi za uhaini. Raila Odinga kwa miaka mingi amekuwa jirani na James Orengo. Ujuzi wake wa siasa na umahiri wake wa kuongea jukwaani, hii ni ishara kuwa njema kwake James Orengo katika kupambania urais wa Kenya na kupata.
Every day, every day, they made the world so hard. Every day, I want make them a one so. I want frighten them. I want frighten them. Up. Give us the teachings of His Majesty to stick up. We no want no devil philosophy. Can you hear? Give us the teachings of His Majesty. For we no want no devil philosophy. We feel it in the one drop. You're lucky, for we still got time to rap. And we're making the one stop. Let me tell you, this generation gap don't feel
Jothurwa untie. Jothurwa untie. Pok aneno jothurwa untie. Basi nitasema machache sana sana, yani muda imeyoyoma. First, to maintain Your Excellency Ida Odinga, to Rosemary Junior and Winnie, to Dr. Oburu Oginga, And Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, President Uhuru, President Obasanjo, and all mourners who have joined us on this great day.
Hapa msikilizaji wangu James Orengo katika mazishi ya Raila Odinga anasema maneno haya. Kwanza, kwa zote heshima kwa Ida Odinga na kwa Rosemary Junior, kwa Winnie na kwa Dr. Oburu Odinga na kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais Uhuru, Rais Obasanjo na waombolezaji wote mliojiunga nasi siku hii kubwa.
President Ruto, let me put it on record. Let me put it on record that many years ago in Bondo, in Nyamira, when we had requested the government of the day to give Jaramogi Oginga Odinga a state funeral, the government of the day refused to give Jaramogi a state funeral. All they did was to offer us one helicopter.
Rais Ruto, nataka kuweka kwenye kumbukumbu, nataka kuweka kwenye rekodi kwamba miaka mingi iliyopita kule Bondo, kule Nyamira, tulipokuwa tumeomba serikali ya wakati huo kumpa Jaramogi Oginga Odinga mazishi ya kitaifa, serikali ya wakati huo ilikataa katakata kumpa Jaramogi mazishi ya kitaifa. Kile walichofanya, walitoa helikopta moja ndogo.
And we all said, if that is all you are going to give Jaramogi Oginga Odinga, we say no, and we'll take Jaramogi to his final resting place in Bondo.
Nasi sote tukasema ikiwa ni hilo tu ndilo mtakalompa Jaramogi Odinga, basi hatukubaliani nalo. Sie kwa unyonge wetu tutampeleka Jaramogi katika makao yake ya milele kule Bondo.
So I do not want to take it for granted that you have given Right Honorable Raila Amolo Odinga a state funeral. I do not want to take that for granted.
Kwa hiyo sitaki kuchukulia kirahisi kwamba leo hii mmempa heshima Raila Amolo Odinga mazishi ya kitaifa.
Indeed, this is the first proper state funeral with military colors, with the participation of the military in the whole of Nyanza region.
Sitaki kuchukulia hilo kirahisi mno. Kwa hakika haya ndiyo mazishi ya kwanza rasmi ya kitaifa yenye heshima za kijeshi na ushirika wa jeshi katika eneo zima la Nyanza. Tumepoteza wana wengi wa Nyanza, tumempoteza Tom Mboya, tumempoteza Agwingwi Agwingwi, tumempoteza Ouko. Lakini huu ndio wakati wa kwanza kuona mazishi ya kitaifa. Ninashukuru sana kwa hili. Nataka kuweka hilo kwenye rekodi kama shukrani kwako.
We have lost so many sons in Nyanza. We lost Mboya, we lost Agwingi, we lost Ouko, but this is the first time we have seen a state funeral, and I want to thank you for this and go on record as thanking you.
You're too rude. Hey, oh, what a rat race. Oh, what a rat race. Oh, what a rat race. This is the rat race. Rat race. Rat race. A summer love, summer boss, and a summer jack city. Oh, what a rat race. Yeah. Rat race. A summer gorgon, a summer hooligan, a summer guinea gaga. In this year rat race, yeah. Rat race. I'm singing that when the cat's away, the mice will play.
Kuwa kwa sasa kuelekea Kenya mpya, Kenya tulivu ya kukata kiu za Raila Odinga pamoja na kiu ya baba yake Jaramogi Oginga Odinga, kiu kilicholala katika makaburi ya huko Nyanza, kuwa viongozi wa Kenya kushika nyadhifa za juu za urais nchini Kenya. Kwa hakika huu ukanda wanatokea kina James Orengo. James Orengo anaweza kupenya kiurahisi mno kukalia kiti cha urais wa Kenya.
Christian asubuhi imefika saa 12, jogoo ameshawika, kokoriko koko kokoriko, wafanya kazi wanaenda maofisini, wauza.
Hili kwa sasa linagonga kengele ya kujulisha hilo kwa sasa, na hili litagonga kengele kwa sasa Kenya imepata rais Mjaluo. Ndio kusema kunyauka kwa Raila Odinga ni kuchanua kwa James Orengo. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu kunyauka Raila Odinga, kunyauka kuchanua kwa James Orengo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Mimi maskini niende wapi? Nianze wapi? Nitamalizia wapi? Kazi sina, dili yoyote mimi sina. Natoka asubuhi narudi usiku bila kitu. Apecha lala ndefu mifukoni every day.
Sisi masikini twende wapi? Tuanze wapi? Tutamalizia wapi? Kazi hatuna, dili yote sisi hatuna. Walopata kwanalishika kazi ya Mungu. Mola Baba, sikia kilio chetu.
Oh, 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 Yahweh, Ya Allah, Ya Rabbi, oh, oh, Papa na Lola, yeah. Swana loko le Dieu le Créateur. Tabu na shida kila siku mimi, tabasamu lilotanipitia jamani, maisha yangu kila siku kulia.
Jamani, Bela, sikia. Oh, oh, hey, hey, yeah. Oh, oh. Mitihani ni mingi, usivunjike moyo. Matatizo yana mwisho wake. Oh, yeah. Kwani niwe ujiamini lololo. Kama Musa alivuka bahari kwa fimbo na imani, we ni nani? Hata kama unasema zamani ulikuwa nyani.